Uwanja huu sasa utaleta fursa wananchi wa mkoa huu na wilaya zake, sababu tumeipoteza fursa moja muhimu sana kwa miaka mingi ya kuleta watalii moja kwa moja kwenye mkoa unaomiliki Serengeti yenyewe. Leo Serengeti inatamkwa inaambatishwa mkoa wa Arusha, lakini itakiwa Serengeti itamkwe na mkoa wa Mara ambako ndo mkoa mama karibu kwenye wilaya ya Serengeti. Lakini tatizo ilikuwa ni mahali pa kutua na baadhi ya huduma nyingine. Serikali inapojenga uwanja huu, wana Mara pamoja na uongozi wa mkoa lazima tufanye kazi moja kubwa sana ya kutangaza kuanzia sasa uwanja unapoenda kukamilika. Ni ndogo kukamilisha. Kwa hiyo utakapokamilika uwanja huu, tunaamini sasa fursa zile kwa wananchi wa hapa, lakini pia mikoa jirani na nchi jirani, tutautumia sana uwanja huu. Na kampeni hii iende sambamba na uwekezaji huko, uwekezaji unaolenga kuvuta watalii wengi. Sina uhakika kama tuna hoteli. Huu ni wakati sasa wa fursa ya Wanamsoma, Wanamara na mwingine yeyote mwenye uwezo wa kujenga hoteli ya ngazi ya nyota 4, 5 na kuendelea.
Mradi ulianza tarehe 30 Aprili 2021, unategemea kukamilika tarehe 30 Disemba 2022. Aidha, tarehe ya kukamilisha mradi iongezwa hadi tarehe 8 Disemba 2025. Gharama za mradi ni shilingi bilioni 35.048. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi wa uwanja huu na ukarabati wa uwanja huu unajumuisha mambo yafuatayo: ukarabati wa njia ya kuruka na kutoa ndege yani runway kwa urefu wa mita 1705 na upana wa mita 30. Kuna ukarabati wa njia ya kiungio yani taxiway ambao utajengwa pia. Kuna ukarabati wa maegesho ya ndege yani apron. Kuna ujenzi wa barabara ya kuingia na kutoka kiwanjani pamoja na maegesho ya magari. Kuna ujenzi wa mifereji, kuna ujenzi wa uzio wa usalama, ujenzi wa kituo cha huduma za zimamoto pamoja na ununuzi wa gari la zimamoto, ujenzi wa njia ya kiwanja yani peripheral road, ununuzi na usimikaji wa vifaa vya kuongozea ndege, ujenzi wa jengo la kuzalisha umeme. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka sasa ujenzi wa mradi, ukarabati wa mradi huu umefikia asilimia 55.